Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao. Hii ni baada ya huyu kaka anayefahamika kama Simbaba kwenda kwenye ukurasa wake wa social media na kuexpose a close friend of Oga Obinna ambaye hutembea naye kila mahali kama mapacha. Na kulingana na huyu kaka alisema kwamba this close friend aliweza kumlipa na kumpa maneno ya kusema ndiposa aweze kuchafulia jina la Oga Obinna na demu wa Facebook. Kilichomshangaza ni kwamba alijiuliza huyu anachukiaje Obinna? Sikiza hii video hapa.
Good morning, fam. Hii message ifikie Obinna and his fans. Today I want to expose to you something that is very critical and I want you to listen to me keenly. There is a celebrity who has been trying to reach out to me akiniambia anataka nichafue jina ya Obinna. Hadi ananipatia the specific words za kuuse against Obinna. So I'm like, kwani why does he hate Obinna? So, na ni mtu anakuanga very close na Obinna. Ni mtu ako very close na Obinna na akosangi place Obinna anaenda mashow nini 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 is there. Na ni mtu ako na platform. So na shanga mbona avunje brand ya Obinna, itamsaidia na nini? Watu, I'm so disappointed. I'm just very disappointed. Nilikuwa na muignore lakini ameinsist. So that's why I have to expose them. Unaona, ukiona content mi nafanya, content yangu iko a bit different, wenye mnanijua na wenye mnanifollow. So this person comes to me on Sunday, akani DM hapa TikTok. Hii screenshot mnaona hapa ni yake. Ananiambia he has a deal yenye anataka kufanya na mimi. So kuuliza deal ni gani, ndo ananiexplainia na ananiambia he's ready to trade. Ati number one, nikishafanya hiyo content nikaharibu jina Obinna, atanipatia free interview. After kunipea free interview tena atanipatia do. Ati nikuje niongee vibaya juu ya Obinna Show Live na niongee vibaya juu ya The Weekly Show. Unaona? So hadi akaniambia ati nichukue advantage ya hii time yenye watu wana criticize Obinna and dem wa Facebook relationship. So I'm like, why would he do that? Mimi content zenye nafanya sijai haribu jina ya mtu, sijai chomea mtu. I'm always positive. I'm always on the positive side of my stories. Mimi sitaki kukuwa celebrity from kuharibu jina ya mtu. I believe in my hard work and progress. Mkiona nilianza from nothing. Sahii like everybody amerecognize content yangu and I have almost 100K followers. Ukiangalia Obinna mwenyewe, ukienda Instagram Obinna is following me. Ukienda TikTok Obinna is following me. Unaona? So, mbona nimharibie jina because of kama ye mwenyewe amerecognize content yangu, mbona nimharibie jina? Watu tukue watu wazuri. I'm giving him the last chance. So the moment ana hit my DM tena, I'm bringing out the pictures, I'm bringing out the face, I'm bringing out the name because there's no way anataka kunitumia kuharibu brand ya Obinna.
Hii video ya huyu kaka iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa Wakenya ambao walikuwa wanamtegea sana aweze kulitaja jina la ambaye anasema aliweza kumtumia ndiposa aweze kumharibia jina Oga Obinna na demu wa Facebook, lakini hakuweza kusema. Wacha tupitie some of the comments. Kuna huyu alisema ni yao watu walianza kusema amefungua YouTube nyingi, I think it's high time Weekly Show irudi ndio akufe sasa. Kuna huyu anasema kama umtaji jina hata we ukomboka. Kuna huyu anasema bro, just say the person cause unaona watu wameanza kusema Tumbili na anaweza kuwa sio yeye, which is bad. Just say the person, tumweke kando. Mwingine akasema huyu ni Tumbili, hata challenge walifanya na Demo FB inaonyesha kila kitu. Kuna huyu alisema Tumbili koma kabisa, tunajua handwriting yako umbwa koko wewe. Mimi mniokote, but I love Obinna na Baby and I would like to see them together, but Tumbili akae mbali na Baby, period. Kuja mnipige. Ukiangalia vyema kabisa kwenye hizi comments, wengi wanasema huyu ambaye anaongelelewa ni Tumbili. Guys, what's your comments about this?